Assalamu alaikum mtazamaji wa Simba Fans TV. Mimi naitwa Dos Santos Samis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, na nikwambie karibu sana katika mahojiano yangu na shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba GB 64. Nina mengi ya kweli kweli ya kuweza kuzungumza naye. Jezi zimetolewa, lakini mchezo kuelekea siku ya tarehe 25 mwezi wa 11, Simba dhidi ya ASEC Mimosas. Karibu sana, usiniache mpaka tamati. Mzee wa GB 64, mambo vipi?
Naam. Bwana fresh kabisa.
Uko poa kabisa?
Ah, niko fresh kabisa.
Zatoka jana, mambo yanaendaje?
Ah, tunashukuru Mungu. Mambo yanakwenda vizuri kama yalivyopangwa, kama unavyoona. Sawa eh? Safari inaendelea, si huwa mara nyingi haturudi nyuma, tunaelekea mbele. Huku tulipo sasa ndo kwenye njia yetu, kwa hiyo tunaelekea kwenye njia yetu. Kila kitu kinaenda vile vile Mungu alivyopanga.
Bana, kikubwa nataka tuzungumze kuhusiana na swala la jezi. Sandaland the only one anatoa chapa ya tatu katika msimu huu. Ametoa chapa ya ligi NBC, ametoa chapa ya AFL, ametoa pia chapa ya CAF Champions League. Tuna comment gani tunatoa kama mashabiki wa klabu ya Simba?
Nani Sunderland hajawahi kukosea kwenye swala la jezi. Angalia jezi zote za Simba, jezi zote za Simba ni bora. Umeelewa? Hata hii jezi tulioizindua leo vile vile ni jezi ambayo ni bora. Mselo, ukiangalia jezi ya blue, ukiangalia jezi nyeupe na ukiangalia jezi nyekundu, ni jezi ambazo designing yake ni bora, kitambaa chake ni bora. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa ni bora. Sunderland hajawahi kukosea. Angalia hata jina lenyewe Sunderland, Mwingereza huyu, Mwingereza kitu chake lazima kiwe bora. Hajawahi kukosea. Kwa hiyo jezi ni bora. Mashabiki tunatakiwa twende tukamsupport mdhamini wetu anayetutengenezea jezi, tuzinunue sawa kwa wingi ili uwanja utamaraki na jezi mpya. Siku ya sikukuu ni siku ya mtoko. Kwa hiyo huu ni mtoko wetu. Kwa hiyo lazima tukachukue nguo ya mtoko. Hata mtoto mdogo hata umpikie mapili au mabiliani, lakini usipomvalisha nguo inapofika saa 9 muda wa kutoka, fujo lazima zitakuwepo. Kwa hiyo twende tukachukue nguo sawa ya mtoko wetu siku na ASEC, twende kwenye ufunguzi wa mashindano ya klabu bingwa kwenye hatua ya group stage. Kwa hiyo all in all, wana Simba, turudi kwenye slogani yetu ya Simba nguvu moja, tuzigombania jezi tukaujaze uwanja ukiwa umependeza katika nguo zetu za mtoko za Simba ambazo zimetengenezwa na Sunderland. Jezi ni bora kiukweli.
Matunda gani mnayapata kutoka kwa Sunderland? Ni siku chache tu amekuwa mdhabuni wa klabu ya Simba na hana hata mwaka.
Yaani Sunderland matunda ni mengi, sawa eh? Kwanza ukiangalia hata jezi zinatoka kwa wakati. Hilo kwanza. Tulishawahi hapa kwenda kwenye Simba Day. Umeelewa eh? Tukivaa jezi za zamani. Hela tunazo mifukoni lakini jezi hakuna. Yaani kutoka kwa yule mzabuni ambaye alofanya nini alopita. Lakini kwa Sunderland hichi hakijawahi kutokea. Sawa, mechi bado siku 4 5 lakini jezi tayari. Mechi ya African Football League bado wiki nzima jezi ishanunuliwa. Jezi za uzinduzi kabla ya ligi. Sawa, katika Simba Day. Yaani 2 weeks before tayari jezi ishafanya nini, zishatoka. Na jezi litapakaa, zilinunuliwa, kila mtu alipata jezi ya mtoko. Kwa hiyo moja kwa moja, umeelewa eh? Moja unaona kabisa kwamba Sunderland hakosei kitu, yani kuanzia katika duration ya nini? Ya muda, sawa eh? Na katika utengenezaji wa designation ya team ya nani ya jezi, jezi zinakuwa ziko bora na zinatoka kwa wakati. Na vile vile hata mkataba wake angalia. Sawa, kutoka katika bilioni 1 mpaka bilioni ngapi? Bilioni 2. Alafu miaka miwili ameweka cash bilioni 4. Kwa hiyo haina ujanja ujanja, mikataba ya Simba haina ujanja ujanja kutoka kwa Sunderland. Kwa hiyo kwa Sunderland tumenufaika na vingi. Kwanza jezi zinatoka kwa wakati, jezi ni bora, kitambaa chake ni bora, design ni bora. Sisi hatutengenezi jezi za leli leli, magorofa, umeelewa, mafuvu mafuvu. Sunderland anatengeneza jezi kama wanazovaa vilabu vikubwa barani Ulaya. Kwa hiyo ni vile vile na Simba wanavaa jezi za design hiyo.
Ukiangalia ushindani wa swala la mavazi umekuwa ni mkubwa hususan katika swala la biashara. Pengine Sunderland anawapeleka kule katika ubora wa biashara na klabu ya Simba ije kuwa moja kati ya klabu kubwa ambayo inauza vifaa vyake vya kimichezo vikiwa kama ni brandi kubwa.
Ubora ni mkubwa, ubora ni mkubwa, umeelewa bwana, ubora wa jezi ni mkubwa zaidi. Kwa sababu mimi nina jamaa zangu wa timu ya upande wa pili ya Ndanda FC, chula chulani wale wazua kunywa supu za vibudu. Umeelewa? Aliniambia kabisa jezi zenu huyu jamaa ametulia. Sio siri, tunaongea tu lakini jezi zenu ni bora. Wewe jezi umeiona hii. Jezi sasa hivi haichuji, yani jezi iko vile kila ukifua jezi iko pale pale.
Haichuji. Tabaki na ng'ara.
Kwa hiyo quality ya jezi ni bora. Kwa hiyo quality ya jezi yetu ni bora tofauti na jezi za nyuma zilizopita. Umeelewa?
Ukizungumzia swala la mchezo husika wa ASEC Mimosas, klabu ambayo msimu uliopita na uliopita tena msimu wa mwaka juzi uliwapatia goli bora la msimu katika michuano ya shirikisho.
Pengine tunaizungumziaje ASEC Mimosas?
ASEC Mimosas akashakutana na Simba mara mbili kwenye makundi. Tushakutana naye 2003 alichezea kichapo hapo. Umeelewa? Tumekutana naye sawa 21 22 kachezea tena kichapo hapo kwenye kombe la kishirikisho. Kule siku ile goli 3 na juzi hapa goli 3, 3-1. Tena Simba alokutana nayo ilikuwa ni Simba ya kawaida tu. Umeelewa eh? Lakini Simba hii Simba bora. Umeelewa eh? Amekutana na Simba bora. Kwa hiyo mimi naona ASEC anaenda kuchezea kichapo. Hapo especially ASEC jezi anayovaa ni ya maadui zetu.
Ukimaanisha nini sasa?
Yaani jezi anayovaa ASEC ni the same like jezi anayovaa nini anayovaa adui yetu. Jezi anazotumia ni za njano. Aisee, kama akivaa jezi ya njano akili itamkaa sawa, tuna hasira nao hawa jamaa. Kwa hiyo hii rangi sisi tuna allergy nayo. Kwa hiyo kichapo kinamuhusu. Na hii mechi ndio mechi ya kwenda kuiweka Simba sawa. Umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja mechi ina uhitaji mkubwa na Simba, na Simba siku zote anapoanzia nyumbani hana cha kupoteza. Tushacheza mechi karibuni takriban 16. Umeelewa eh? Za makundi.
Uwanja Benjamin.
Tumepoteza mechi moja tu na Raja Casablanca, tena ikufungwa Simba. Ulifungwa Utawala kwa sababu Utawala ulikuwa hujakaa sawa, unatoka kwenye uchaguzi. Lakini Simba huwa haina tija kufanya nini? Ya kupoteza. Kwa hiyo moja kwa moja mimi naiona hii mechi inaenda kuwa mechi ya kipekee. Tunaenda kupata kwanza na pointi 3. Wakati mtani anaenda kupotea kule, sisi hapa tunaanza na pointi 3. Yeye wakati anarudi hapa anapotea tena na National. Sawa, sisi tunaenda kuchukua pointi 3 zingine na Jwaneng Galaxy. Kwa sababu Jwaneng Galaxy tushawahi kumchapa kwao. Kwa hiyo moja kwa moja sisi tunasimama na 6 wakati wao wanasimama na pointi ngapi? Pointi 0. Tunaelekea kwenye mechi za tatu, anaenda tena kuchapika na Medeama. Sawa, sisi tunatoka hapa tunarudi tena hapa tunacheza na Wydad. Tunachukua tena pointi 3, tunakuwa na ngapi? Na 9 wakati mtani hana pointi.
Bana, neno moja waalike wa Tanzania, waalike wana Simba kuelekea mchezo wa tarehe 25 dhidi ya ASEC Mimosas.
Yaani ninachoambia wana Simba, forget about all happened. Sawa eh? Forget about all happened, sawa eh? In a derby, sawa eh? Matokeo ya derby ni matokeo ambayo yanakuwaga ya kikatili, na matokeo ya derby huwa yana sense ya mpira na yana tradition. Hawa jamaa wametuzidi kwenye nini? Kwenye tradition. Lakini kwenye sense ya mpira hawezi kutuzidi. Angazia kuanzia pre-season yetu sisi. Sisi tulienda zetu Uturuki. Angalia sajili zetu ni bora. Angalia timu yetu the way inavyoendeshwa manage. Sisi tuna bodi. Yaani tuna upande wa uwekezaji, tuna upande wa nini? Wa klabu, afu tuna CEO kati. Angalia wao. Yaani upande wa huko asilimia 49 katoka ndo kenda kuchukua timu juu. Angalia mikataba yao. Kwa hiyo uongozi wao bado uko nini? Uko low. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa Simba tuna utawala bora, tuna benchi la ufundi bora, tuna kikosi bora na mashabiki wetu bora. Na mashabiki bora. Yaani hii imekuwa proved na nani? Na CAF pamoja na FIFA wanatoa tuzo, wanawapa Simba kwenye African Football League kwamba Simba ndo mashabiki bora. Kwa hiyo hii tuzo tulioipata tunatakiwa tuitetee. Tunaiteteaje? Waje tujitokeze kwa Mkapa kwa wingi, tununue tiketi, twende tukasupport team, sawa, with what? With good behavior, sawa, ili tuweze kupata tuzo nyingine kutoka kwa nani? Kutoka kwa CAF. Kwa hiyo hili ni deni, inatakiwa tu prove kwamba sisi kweli ni mashabiki bora. Sasa bila kujitokeza kwa Mkapa tunawezaje kutetea tuzo yetu? Kwa hiyo all in all, nawaambia mashabiki, timu yetu ni kubwa. Sawa, kama tumekubali kufanya transformation, we must transform the first us and then we transform for nini? A team. Kama timu ishabadilika na sisi tubadilike, tuelekee kwenye nini? Kwenye ukubwa. Kwa sababu sisi wakubwa na CAF wamelitambua hilo, ndio maana wametupa nini? Tuzo. Sasa tuonyeshe ukubwa wetu tarehe 25 siku ya Jumamosi, tokee kwa wingi, tuvae jezi zetu, twende tukasupport timu kwa nidhamu kubwa.
Nikushukuru sana GB 64.
Thanks a lot.
Bana, mtazamaji wa Simba Fans TV, huyo ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba GB 64, na nimeteta naye mengi kweli kweli, akiwa hasa wana Simba kujitokeza kwa wingi tarehe 25 ya mwezi wa 11 2023. Ni Simba dhidi ya ASEC Mimosas saa 10 za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Mchezo utapigwa pale, na nikukumbushe kama bado hujakata tiketi, kuna tiketi nomo ama ya kawaida ni shilingi 5,000, kuna VIPC shilingi 10,000, VIPB shilingi 20,000, VIPA shilingi 30,000, Platinum ni 150,000. Unakaa nyumbani kufanya nini? Karibu Benjamin William Mkapa. Naitwa Dos Santos Samis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Nilikuwa na Michael Saa nyuma kamera. Nikutakia wakati mwema. Hii ni Simba Fans TV. Kwa heri.